Huyu ni Mama Peter, anaitwa Josephine. Yeye alikuja hapa akiwa na kisukari pamoja na presha, lakini vyote ulivifuta.
Kisukari pamoja na presha.
Ndiyo nabii.
Mama Mkuria, Bwana sifiwe.
Amina baba.
Ukuja lini?
Nimekuja mwezi wa tatu.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuka na sukari ya kushuka na presha.
Na presha imekusumbua kwa muda gani?
Ni muda mwingi.
Muda mwingi. Nini kimetokea?
Nimekimbia.
Sukari na presha imeondoka.
Ndio.
Mbio. Haipo tena.
Havipo.
Havipo.
Ndio.
Nani kakuponya?
Sniper one.
Sniper one.
Baba wa wajane. Baba wa wajane.
Baba wa wajane.
Nakwambia. Mungu akupe nini?
Hebu nikongee tano mama. Umetisha sana baba wa Kikuria. Presha na kisukari kimeondoka.
Nimeondoka.
Leo naondoa ukimwi wako katika jina la Yesu Kristo. Leo naondoa kisukari chako katika jina la Yesu. Ulikuja mgonjwa, unarudi mzima.
Narudi mzima.
Operation ndio bado haijaondoka.
Na imani nayo itakimbia kwa kupitia mkono wako.
Leo hii inakimbia, leo hii.
Ikimbie.
Leo hii nyosha mkono wako kwake. Nimefuta operation hii katika jina la Yesu Kristo. Ungesema mina nifute alama yote ya kichawi juu yako katika jina la Yesu. Na nimetamka mwanamke huyu ni mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Nimechomoa hii, nimewachomekea. Piga kelele, sema back to senders.
Back to sender.
Mungu amemponya kisukari pamoja na presha, lakini natamka ukombozi katika uzao wa tumbo lake.
Amen.
Na watoto wake wote ni nyota na watang'aa daima katika jina la Yesu.
Amen.
Kisha nimeona katika tumbo la mwanamke huyu ametokea mchungaji.
Amen.
Huyu kijana anaitwa Samsoni ni mchungaji.